Bana, nje kidogo ya uwanja wa Ilulu nimekutana na washabiki wa wekundu wa Terminal bwana. Tani, mambo vipi?
Safi unakoje?
Sho sho.
Sho sho.
Mbona kama unakuwa hujiamini vile yani?
Kwa nini?
Leo sikukuu mapema hii?
Kwa nini sijiamini mwanangu nakuja kumpiga mtu?
Ngapi?
Ah, mbili inatosha.
Maanake wanasema bwana kama bado mna kiwewe maanake mna Twende bosi.
Ushansaulisha kwa. Sasa
Fresh. Bana, wanasema sare, mmepata sare, yani kama mmekuwa mmeweseka hivi, alafu mmefanya mshangilie sana, yani kama sare nyewe ndio mlishangilia sana sare.
Sare wapi? Ah, issue iko hivi, ndio dakika za mwisho hata wachambuzi wetu, hata nyinyi wenyewe mna sometimes mnakosea kwa sababu dakika za mwisho mnakuwa mnajaji sana kwa nini media nyingi zinamjaji Mayele kwamba kwa nini si Mayele Mayele. Yule aliahidi ataifunga Simba na ndio maana sasa hivi ukija kuangalia hata kwenye magazeti kwa nini hajaifunga Simba, hajaifunga Simba, ndio hicho kwamba alishaahidi nitaifunga Simba na hawezi kuifunga Simba kwa sababu dakika za mwisho sisi tuna mabeki ambao wanajielewa. Muona kama Inonga
Wengine hawajielewi.
Kumkaba hasa hajielewi kwa sababu dakika za mwisho ukija kuangalia kama nani hawa juzi kati hawa Azam.
Azam.
Mtu dakika mbili anawaacha ndo anatia goli. Unaona bwana? Lakini dakika za mwisho Simba walishamjua yule jamaa ana strategy gani, tumemdhibiti design gani, mpaka dakika za mwisho umeona alichokifanya. Dakika za mwisho anaomba po mwenyewe.
Kabla ya mchezo aliahidi kama unavyosema, lakini baada ya ule mchezo kwa namna ambavyo alifanya kazi Enoch Inonga Baka, vipi ulitarajia kile kiwango ambacho alionyesha na angeweza kumdhibiti vile? Maana tunaona anaenda kupiga tackling mpaka kwenye box. Kama alikuwa anakosea maana yake ingeweza kuwa penalty.
Yule jamaa anajielewa. Mimi ninachompenda yule pale, inawezekana Simba kama ni wamuongeze mkataba hata miaka 5 kwa sababu jamaa anaujua mpira. Alafu dakika za mwisho mimi sikufichi. Ndugu yangu, kama utakuwepo, mimi Mwenyezi Mungu naomba akuweke.
Inshallah, inshallah.
Utaendelea kunihoji hivi yule jamaa kama Simba anacheza Inonga akiwa beki hawezi kuifunga Simba. Abadani hawezi kuifunga Simba.
Lakini tunaambiwa kwamba Orlando Pirates wameleta ofa, kuna tetesi kwamba anaweza akatimkia kule Afrika ya Kusini. Vipi unadhani Simba inaweza ikamzuia asiondoke?
Issue ni vipi? Unajua yule ni mchezaji afu dakika za mwisho anaangalia maslahi. Akiona kama maofa ya Simba inakopo inambana, basi lazima ataenda kule. Ila mimi nachoomba uongozi wangu wamtie tu mzigo mrefu kwa sababu dakika za mwisho ni beki mzuri na tukipata mabeki watatu kama wale. Da mwanangu, mimi mbona naiona kama makombe yote na kusanya.
Vipi kwa upande wa ma striker? Maana wanasema sasa hivi safu yenu ya ushambuliaji kama imepungua kasi tofauti na msimu ambao uliomalizika.
Ya ukija kuangalia kama Kagere butu sasa hivi, si ndio? Ukija kuangalia Mugalu butu. Mimi naomba uongozi wangu wafanye usajili. Wamchukue yule mtoto ambaye kutoka nani yule kutoka wapi? Kuna dogo mmoja, kuna tetesi zinakuja kwamba wanataka kumsajili, wamchukue wamweke pale.
Phiri.
Ah, so Moses Phiri bwana. Kuna huyu dogo kutoka, so nikikumbuka nitakwambia.
Leo bwana nataka tupige story bwana, mnacheza na Namungo bwana Chris Kaka. Kikosi cha Namungo namna ambavyo natizama leo utadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kweli. Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Namungo wanataka kuvunja rekodi ya kutofungwa na Simba, na Simba anataka kujenga heshima ndani ya Ilulu kwa sababu hatujawahi kucheza na Namungo Ilulu. Tumecheza nao Ruangwa tukatoka sare, nyingine tukawapiga. Leo tuko Ilulu, ni tofauti na uwanja wa Ruangwa. Simba anataka kuendeleza rekodi yake ile ile, lakini Namungo anataka kuvunja rekodi ya Simba aweze kumfunga Simba hapa. Ya, kwa hiyo game itakuwa ngumu na itakuwa nzuri pia.
Mara zote mmekuwa mnamfunga kama unavyosema, yani mnamfunga nje, mnamfunga ndani, akijitahidi ametoka sare. Mwalimu wao amesema kwamba Simba ni timu bora sana na Simba ndio bingwa mtetezi, kwa maana naona kama amecheza kisaikolojia sana. Huoni kama itakuwa ni hatari sasa kuelekea katika mchezo, kwa maana tayari yani akishawaaminisha nyinyi ni mko bora kuliko yeye, ikawasumbua uwanjani?
Yani maneno ya Julio tumeshazoea, ni maneno fulani ya mkoleni. Julio alisema Mayele hawezi kumfunga, kamweka. Kwa hiyo mwache Julio aongee, ni kawaida yake, yule anaishi kwa kuongea, sio anaishi kwa kufundisha mpira. Mwache Julio aongee kwamba sisi atatufunga, ila hawezi kutufunga. Tunamfunga Ilulu. Yeah.
Uone anakutisha kwa maana ukiangalia na mshambuliaji wake Lusajo ambaye labda anaongoza sasa hivi ana goli kuliko washambuliaji wenu.
Hawezi kututisha. Hata Mayele alisema na deni na Simba Sports, kumbe deni lake alikopa vikoba, hajaikopa Simba. Mwisho wa siku kapiga shot off target moja, hajapiga free header hata moja. Itakuwa Julio, itakuwa Lusajo, haiwezekani. Wanalala tena hapa.
Ngapi?
Idadi siwezi kujua, ila tunawafunga tena hapa. Yeah.
Bwana, vipi wewe utabiri wako kuelekea katika mchezo, wanakufa goli ngapi labda Namungo kwa namna ambavyo?
Mbili. Yeah.
Kwa nini mbili?
Mbili kwa sababu najua kabisa kwamba Kagere lazima aanze leo afu dakika za mwisho anatia mbili. Namkubali sana mwambangu ule.
Unamkubali sana.
Sana.
Lakini umesema butu sasa.
Dakika za mwisho huwa anaanzishwaga kipindi ambacho kimeshaisha. Lakini mimi kama nani kocha namuanzisha mapema. Kagere mimi sikufichi.
Ndio mechi zake.
Ndio maana striker mimi ninachemkubaliki zote.
Mechi zote za polini.
Za polini. Uga anawekaga hizo goli.
Kope.
Mimi simuelewagi kwa sababu dakika za mwisho yani hata mipira mitano anapiga mbili. Mipira 10 anapiga hiyo jamaa, mimi mipira miwili anaika tatu.
Lakini tunaona kule mlikocheza kimataifa kombe la shirikisho, baada ya kuna new ile kutolewa labda kwa ile kadi nyekundu, mlionekana ku struggle sana.
Baada ya kutolewa na
Baada ya kutolewa sasa Kope, baada ya kupata ile kadi mlionekana ku struggle zaidi.
Unajua mimi kwanza naweza nikasema yule jamaa ndo alitufelisha kwa sababu dakika za mwisho mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba ile tunaingia nusu finali. Kope alitufelisha kitu kimoja kwamba wewe ni striker, kwa nini unakuja kucheza rafu ambazo zile takiwa azipate beki? Unaona? Unaona? Ndio maana niko mimi naamini kabisa kwamba mara nyingi mwanzishe Kagere. Kagere mara nyingi huwa anatupa manufaa fulani katika mechi za kimataifa kama zile. Wewe angalia mechi zote za kimataifa, kwa nini anafanya vitu vizuri? Mimi simwaminiki Mugalu katika mechi zote mnazoamini. Mimi hata leo kama kianza Kagere lazima nitashangilia mishangilio yote kwa sababu najua kabisa tunaenda kupata mafanikio leo.
Shukrani sana.
Na nakupenda baba.